Waje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tunavyozungumza kwa sasa hivi ni kwamba nipo kwenye akaunti hapa ya Mwijaku. Moja kwa moja nimeweza kukimbia huku baada ya kupata hii taarifa ambayo kiukweli imeweza kunistua ya kwamba bwana Kajala Masanja tayari karudi mjengoni. Kajala Masanja tayari karudi mjengoni. Na sasa hivi tunavyozungumza hapa ni pika pakua, yani yeye pamoja na Harmonize mambo ni moto moto, mambo ni balaa. Yani Kajala yuko mjengoni anakula bata kama kawaida. Na hii kitu Mange Kimambi aliwahi kuisema kitambo sana kwamba za ndani inasemekana Kajala karudi kwa Harmonize, lakini ndo hivyo wamelificha penzi lao na kulifanya kuwa siri ili Kajala Masanja asionekane karudi kwa Harmonize kirahisi sana, kwa sababu ya lile kosa ambalo liliweza kutokea la Harmonize kutaka kutembea pia na mtoto wa Kajala. Kwa hiyo maana yake sasa walifanya kama Harmonize aonekane ametumia nguvu nyingi sana kumpata Kajala kwa mara nyingine kwa sababu ya uzito wa kosa ambalo aliweza kulifanya. Unaona eh? Lakini kwa sasa hivi bwana Mange Kimambi pia aliweza kusema kwamba itafika tu sehemu Harmonize aache kulia tena na Kajala Masanja atajitokeza kwa hadharani kwamba tayari yuko mjengoni, wamesharudiana na Harmonize. So, na inawezekana sasa hivi ndo ile right time ambayo Mange Kimambi alikuwa anaizungumzia kwamba tayari bwana sasa hivi si mambo ya kujificha tena. Sasa bwana Mwijaku kupitia akaunti yake ya Instagram na yeye pia ameweza kuthibitisha kwamba bwana sasa hivi Kajala Masanja pamoja na Harmonize wamesharudiana. Kajala Masanja pamoja na Harmonize wamesharudiana. Kwanza Mwijaku kitu ambacho amekifanya cha kwanza kabisa ni post video ambayo inamuonesha akiwa ameenda kwa Harmonize na hii hapa hivi ilikuwa ni usiku, nyakati za usiku. So alipofika pale kwa Harmonize hakuweza kuingia ndani, lakini alikomea tu nje getini pale na nini. Alafu hapa hivi akaja akasema kwamba Kajala ndani ya nyumba akiandaa daku. Hongera sana isee kwa hilo. Kajala ndani ya nyumba akiandaa daku, hongera. Unaona bwana, ndio kitu ambacho ameweza kukiandika Mwijaku. Na tuangalie jamani hapo video ambayo Mwijaku kaweza kuposti.
E bwana, Konde Village inasemekana Kajala yuko ndani, inasemekana Kajala yuko ndani hapo. E bwana, Konde Village inasemekana Kajala yuko ndani, inasemekana Kajala yuko ndani hapo.
Lakini vile vile kukomea hapo, Mwijaku akaja akamposti Kajala katika muonekano fulani vya amazing kweli kweli. Alafu nakuja na kusema kwamba asante sana Kajala, Jumamosi tufutulishe pale village. So anasema asante sana Kajala, Jumamosi tufutulishe pale village. Lakini vile vile akaja akasema asante Kajala, umewaheshimisha wanawake duniani, sasa mfunge ndoa utulie na mumeo. I love you. Imewezekana shemeji, imewezekana shemeji. Kwamba asante sana Kajala, umewaheshimisha wanawake wote duniani. Anasema sasa mfunge ndoa utulie na mumeo. Anasema kwamba I love you, I love you, imewezekana shemeji yangu. Baada ya kusema vile, kiukweli watu wameweza kushangaa, watu wameweza kuduaa, wanaona ni kama vile mafumbo, kumbe ndo kitu kimesha eleweka hivyo. Kajala Masanja tayari kasha rudi kwa Harmonize. So baada Mwijaku kuwa amesema hivyo bwana, comment za watu hapa kidogo ni nyingi nyingi ambazo watu wamekuja na kuanza kudondosha. Huyu hapa anasema kwamba kwa zile eti kwa zile korodani alizoziona Paula itakuwaje? Kwa hiyo zile korodani alizoziona Paula itakuwaje? Kwa sababu kwamba hapo ndo pazito mzee baba. Hapo kwenye utupu wa Harmonize, Paula kuona hapo ndipo pazito mzee baba. Mwingine anasema kwamba kama anasema kwamba kabisa amewaheshimisha wanawake. Kwa hivyo mwingine akaja akasema kwamba kijana wa kwanza wa Kimakonde kwenda kufilisika.
Kwamba Harmonize anaenda kuwa kijana wa kwanza wa Kimakonde ambaye atafilisika. Kwa sababu kwamba naona kama Konde naweza hivi. Anasema kozi hata Baba Levo alichoposti huko sikielewelewi. Kwa sababu kwamba makosa yapo duniani, ila sasa inamgharimu KAJALA. Anasema kwamba ile kutuma mapicha kwenye mitandao na kumtangaza vile Harmonize, nyumba zina siri za kutisha sana. Anasema kwamba angekaa kimya yote haya yasingetokea. Wangeonyana kimya kimya. Sasa wanatamani kurudiana, lakini macho ya mtandao yanawaangalia. Kwamba bwana, zile picha ambazo familia kama familia, watu wanavyodai kwamba Harmonize zile picha zake zilivujishwa na familia ya KAJALA, au sio? Ya akiwepo KAJALA mwenyewe pamoja na Paula. Sasa anasema kwamba laiti kama ya mambo angeamalizaga kisirisiri, nadhani kwa sasa hivi isingekuwa shida kurudiana. Lakini kwa sasa hivi wanatamani kurudiana, lakini macho ya mitandao yanawaangalia. Maana yake huyu anaamini kwamba bado hawajarudiana, ila bado wako kwenye process ya kutaka kurudiana. Kwa sasa kwamba mambo ni super, wacha alichezee hilo zigo. Anasema kwamba bwana Kifua aanze utukutu, hatukusaidii kukuombea msamaha tena, shenzi tembo wewe. Okay. So hapa anasema kwamba Harmonize sasa hivi aache utukutu kwa sababu mwanamke akiondoka tena hatasaidiwa kuombewa msamaha. Kwa sababu kwamba mambo ni super, okay. Kwa sababu kwamba mpatie range yetu sasa. Kwa sababu kwamba woyo MWIJAKU oye. Kwa sababu kwamba mbona ghafla sana. Kwa sababu kwamba bado hajarudi. Anasema sie ndio Konde Gang. Tungeshawakilisha huku. Hapo mwingine akaja akasema kwamba hao nao tumewachoka sasa. Huyo KAJALA si aende huko kwa Harmonize, watu wache, maana tumechoka ise, yeye na Harmonize wake. Hapo mwingine akaja akasema kwamba MWIJAKU usipewa mbea muda mgumu. Mwingine anasema kwamba anatujaza, mwambie hatujaziki, ila pia haya bwana. Huyo mwingine akaja akasema kwamba tayari, kwani huna habari kijana? Huyo mwingine akasema kwamba huyu dada naye bwana, kwa sababu kwamba Baba Laura naye kwa kuzusha kwa sababu kwamba MWIJAKU mbea kweli kweli. Huyo mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba bibi na babu hana lolote huyo. Bwana, hayo ni baadhi ya maoni ya watu. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.